Kuna ibada ambao kwamba ndio vijana hawa walio sasa wanainukia, walengwa waingie Freemason, waingie wawe madevil worshippers, waingie Illuminati, waingie kwa wachawi ambao kwamba tuwaona sasa hivi. Leo ni video ngapi zimejitokeza za kutangazwa Freemason, wanajitangaza wazi wazi. Zamani ilikuwa tuoni mambo haya, leo watoa kwenye mitandao kabisa, waweka paka namba zao, na ni vijana wangapi wamejiunga. Kipindi kimoja kama miaka 4 iliyopita nilizungumza khutba ya New World Order hapa. Nilivyozungumza khutba hii nikaelezea masala ya mikakati hii ya watu vijana kujiunga na Freemason. Nikiteremka mimbari, kuna kijana amenijia pale yualia, kijana wa Kiislamu. Nikiteremka mimbari ananijia, ustadhi, mimi pia nimejiunga, nitajitoa vipi? Nazungumza juu ya mimbari, hiki ni kisa kimenipata pale pale kwenye, akanivuta kule mahali pa kutawadhia. Watu hawakujua tunazungumza nini, na kwa hiyo kijana nimemstiri mpaka Allahu aalam, hakuna mjuaye. Lakini kijana wa Kiislamu anijia akanambia mimi pia nimejiunga. Hoyo alijitokeza, ambao kwamba hawajitokeza wangapi? Sasa msukumo ni kwamba Dajjali akija ni lazima awe na wafuasi, na wafuasi ni hawa ambao kwamba wako chini ya maji. Kesho akichumbuka utashangaa, huyu naye amejiunga na huyu naye amejiunga na ule naye ameenda, ameacha huku amekwenda kuunga jeshi lile la kule. Kumbe tuko hapa twaswali nao, twafunga nao, twaishi nao, hawana alama. Pata mtu mzazi wake ghafla amepandwa na kisunzi, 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 amekufa. Wallahi amekufa, hakumsumbua mtu, kumbe ametolewa. Mashallah, amekufa bwana, hakumkera yoyote, kumbe kule kijana wake ashafanya mambo yake. Ndivyo yalivyo, hamwafuatilia nyinyi. Mkiingia YouTube mnataka kuangalia kina Kingwendu, sijui kina Kicheche, sijui kina nani, mnataka kuangalia upuzi upuzi. Fuateni hii mitandao, ina mambo mingi ambayo kwamba yamo, waelezea wenyewe ajenda zao, wazielezea, hawafichi. Lakini sisi Waislamu tunataka kufuatilia masuala kipuzi puzi mengi.